To my channel, mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa channel hii. Kwanza kabisa ni kukaribisheni dada zangu mlioichagua channel yetu na kujisubscribe. Leo tutazungumzia baadhi ya wanaume na tabia zao. Wengine baadhi tabia zao zinabebeka, wengine baadhi tabia zao hazibebeki, lakini ni vyema kuzitambua. Hakuna aliyekamilika, kila mtu na mapungufu yake. Mwanaume namba moja ni mwanaume mwenye sura mbili. Mwanaume mwenye sura mbili, Two Face anaitwa. Mwanaume mwenye sura mbili ni mwanaume ana uzito fulani kuishi naye. Mume huyo watu wote wanamfahamu kama ni mtu mzuri, mcheshi, mwenye huruma, mwenye mapenzi, mwenye kutoa msaada mkubwa kwa watu. Mkewe tu ndiye asiyelijua hilo, kwa sababu ni mume ucheshi wake akifika mbele ya mlango unaishia pale. Ni mume ukarimu wake unawafanya watu huko nje wanaenjoy, watu huko nje wanafaidi. Akifika pale mlangoni ukarimu wake unaishia pale. Mume huyo ni mwema kwa watu kulikoni nyumbani kwake. Ukweni kwa mume huyo wanampenda mapenzi makubwa, maana kila akienda kuwadhuru haendi mikono mitupu. Mifuko ya michele, mifuko ya maharage, makopo ya mafuta, mambo mazuri mazuri anawafanyia. Ni mume ana uwezo wa kumsaidia jirani huku nyumbani kwake chumvi hakuna. Mke akaonekana kwa jirani anaenda kuomba chumvi. Mke akaonekana kwa jirani anaenda kuomba sukari. Mke akawa kaombaomba huku mume pesa anazo, wanafaidi watu wengine. Mume huyo ubaya wake ni kwamba kwa lolote baya anaweza kukufanyia, huwezi kumzungumzia yeyote akakuamini, kwa sababu ameijenga picha yake nje ya nyumba yake, picha nzuri sana, na nyumbani kwake picha yake ni tofauti na hivyo watu wanamfahamu huko nje. Ukiwa na mume kama vile huyo, ukimwadisia mtu kama unateseka au una matatizo nyumbani kwako, utashangaa majibu yake. Ah, wanawake nyie, mwalimu wenu kweli kipofu. Mume uliye naye, wanawake mtaa mzima wanatamani kuolewa naye. Ama kweli mtu ukiwa na neema huioni. Watu walio nje wanaona kama wewe uliojaliwa kuolewa na wewe bwana una neema. Mwanaume mbaya sana. Mwanaume mbaya sana. Mume huyu anaweza akakupiga ukakimbilia nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu akakwambia hapa hukai. Kama ushupavu wako ndo ulioupeleka kwa mume wako huko, hapa mama hukai. Umebahatika sana mwanetu kupata mume kama huyo. Majirani wanatufitini mwanetu kwa mume alokuoa. Akija kututembelea hapa, si zawadi anotuletea. Kama vile mume huyo anawanunua watu kwa zawadi, anawanunua watu hata akufanyie unyonge design gani, hakuna atakaye kusapoti. Ukiolewa na mwanaume kama vile huyo, umeolewa na mwanaume mbaya sana. Ikiwa ni mwanamke humpigii goti Mungu ukawa Bennett na ibada, It's very easy kuonekana kama wewe ni mwendawazimu, mwendawazimu fulani, maana unavyovizungumza ni tofauti na wanavyoviona. Huyo ni mwanaume mwenye sura mbili. Mwanaume mwenye sura mbili ni mwanaume anatisha, na akiwa ni mwenye kukufanyia ukatili, anakuambia kabisa, hata ukimwadisia mtu hakuna anayeweza kuamini kama kweli mimi nakufanyia hivi. Hata nikikupiga hakuna unayeweza kumzungumzia kama kweli mimi nimekupiga. Kama wewe ni mwanamke usiyejiamini, it's very easy ukawa mwenda wazimu, maana unaishi maisha ambaye hakuna anayeyafahamu na hakuna anayeweza kukusaidia. Watu wanakuona kama wewe ni mwendawazimu, uko ndani ya neema, unataka kujitoa ndani ya neema. Wewe peke yako na Mungu wako ndo unajua kama unaishi moto wa jahannama na mwanaume huyo. Na bahati mbaya, mwanaume mwenye sura mbili huwezi kumfahamu mpaka uishi naye. Huwezi kumfahamu mpaka uishi naye. Mkiwa naye nje, anavyokukumbatia, anavyokupapasa papasa, anavyoonyesha onesha ishara za wewe kukupenda, utashangaa. Lakini mkizidi kizingiti cha mlango, mapenzi yote yanaishia kule nje. Mlango ukifungwa, unaishi maisha ya ajabu sana. Don't be surprised kumuona mwanamke kabla ya kuolewa alikuwa mwenye furaha, anacheka, ana nuru, anapendeza. Lakini baada ya kuolewa mwanamke huyo nuru imepotea, cheko limepotea. Ukimuona unamfananisha, dada, samahani, umfanana fanana na binti mmoja nilikuwa namfahamu zamani. Furaha ndo mie, furaha ndo mie kaka. Ikiwa ni mtu mkweli atakwambia, Furaha bibi, unkumbwa na nini? Ulipatwa na matatizo gani mama? Uliliwa na siafu design gani mpenzi? Ulivyobadilika, ulivyochakarika. Watu wanakuona unaishi ndani ya neema, wewe mwenyewe ndo unajua kama unaishi moto wa jahannam. Mwanaume namba 2 ni mwanaume muongo. Mwanaume muongo. Miongoni mwa mitihani mwanamke anaweza kukumbana nayo ndani ya ndoa yake ni kuolewa na mwanaume muongo. Mwanaume muongo ni mwanaume mzito kuishi naye, maana hakuna anachokuzungumzia ukakichukulia serious, kwa sababu umeshamzoea, si mkweli. Anakuzungumzia mambo, inaweza kuwa hata ni mambo ya muhimu au project za muhimu, lakini unaziweka pale juu ya kabati, unasubiria kuchunguza ni kweli au si kweli. Swali utajiuliza, wanaongopa kwa nini? Sababu moja inaweza kumsababisha mwanaume kuwa mwongo ndani ya ndoa yake ni kuwa na mke mkali. Mama unaonitazama, kama wewe ni mkali mkali mkali, punguza ukali wako. Unaweza kuwa sababu ya mumeo kuwa mwongo ndani ya ndoa yenu. Uongo ndani ya ndoa ni kitu kibaya sana. Umekuta umemwongopea mke wako, Wangu nilifanya hivi, nilifanya hivi, itokea hivi, kaenda hivi. Amekuelewa. Baada ya siku mbili anakuja kupata true story kuhusu habari ulomzungumzia. Hivi ule mwanamke anakutazamaje wewe mume wake? Lazima akutazame tofauti na hivyo alikuwa anakutazama kabla. Sasa hayo yote ya nini? Ukweli unauma, lakini ni ukweli. Mwambie mke wako ukweli, hali halisi ya mambo. Anune, akasirike, lakini ikiwa umemwambia ukweli, ikipita itapita. Ukija ukamhadisia mke wako mambo ya uongo uongo, kesho kesho kutwa akigundua kama yale mambo ni ya uongo, unavunja uaminifu kwa mkeo. Tena mara nyingi wanaume wanaoongopa si hata wanaongopa kwa mambo makubwa makubwa, wanaongopa kwa vitu vidogo vidogo vya upuuzi upuuzi, lakini hivyo hivyo vitu vidogo vidogo vinavunja uaminifu ndani ya ndoa. Wewe kama ni mume, msimamizi wa familia, unayoyazungumza mke wako hayaamini, mtaishi ndoa design gani? Ndoa ya ajabu, of course. Mizizi ya ndoa ni uaminifu, na wewe mume unavunja uaminifu ndani ya ndoa yako kwa sababu ya uongo wako. Hiyo ndoa itakuwa ndoa design gani? Unamwamkia mke wako asubuhi, mke wangu habari ya asubuhi. Inabidi mkeo atoke nje akatazame, kweli ni asubuhi. Habari ya jioni mke wangu, inabidi mke atoke nje atazame, kweli ni jioni. Hiyo ndoa itakuwa ndoa design gani? Mwanaume mwongo akikuzungumzia kitu, kwa mfano umuulize, mume wangu umechelewa, umpitia wapi mpenzi? Ah, nilipitia hapo dukani kidogo. Ikiwa amekuongopea, baada ya siku mbili muulize, mume wangu juzi ulichelewa, ulipitwa na vitu vizuri hapa. Ulipitia wapi vile uliniambia? Sokoni nilikwambia. Atakupa majibu mawili tofauti, kwa sababu mwanaume anapoongopa ni hapo kwa hapo, unamuuliza uongo wake anaupanga hapo hapo, na hauweki akilini ukakaa. Bimaana kesho kesho kutwa ukimuuliza swali lile lile utapata jibu tofauti na ulilomuuliza juzi. Tofauti na wanawake, mwanamke akikuongopea anaweza akakuongopea hata miaka 20. Maana akikuongopea mwanamke uongo wake kakaa chini kausuka ukili vizuri vizuri, akikwambia nilipita dirishani mume wangu, atakurudilia mara 3 mara 6. Nishakwambia nipita dirishani, nipita dirishani, mpaka utaona tu ni ukweli, lakini si kweli. Uongo si mzuri. Uongo unaharibu ndoa za watu kila siku. Uongo unavunja ndoa za watu kila siku. Mwenye uliokuwa na tabia kama vile hiyo ya uongo isiyopendeza, tafadhali rekebisha. Tafadhali rekebisha. Ukweli ustili kuwa ukweli. Mke atanuna, mke atakasirika, mke, lakini siku ni siku ataona mume wangu japokuwa aliniambia kitu kikaniuma kilikuwa ni kweli. Leo unaweza ukamkuta mume anaoa, mke akimuuliza mume wangu umeoa? Ah. Nani kakwambia? Ah. Nani kakwambia? Siku ni siku inakuja kuibuka mume kweli ana mke. Kusema kweli, uongo unavunja ndoa za watu. Uongo unaharibu ndoa nyingi za watu. Kama kuna kitu hakina nafasi ndani ya ndoa ni uongo. Ukweli ni mchungu kama shubiri, lakini tujitahidini tu, tujitahidini. Kwa leo ni waacheni, kesho kesho kutwa kwa mada nyingine tena.
Wanaume wenye tabia nzito si hawa wawili tu tuliowazungumza, wapo wengi, lakini tutakuwa tunawazungumzia taratibu taratibu. Ukiwa naye ujue namna ya kuishi naye. Kila mtu ana mapungufu yake, hakuna aliyekamilika. Bye bye.